Lakini Jamhuri ya Sierra Leone ni nchi iliyoko katika kusini magharibi mwa pwani ya Afrika Magharibi. Imepakana na Liberia pamoja na Guinea upande wa kaskazini, na mji mkuu pale unaitwa Freetown, lakini lugha rasmi pale wanatumia Kiingereza. Kiingereza utaona kwamba ni sehemu nyingi sana watu wanaweza kuongea lugha Kiingereza. Ilitawaliwa na Waingereza na uhuru walipata mnamo wa tarehe 27 Aprili mwaka 1960.
The Duke was enthusiastically acclaimed all the way from the airport to the city boundary of Freetown.
Safi kabisa. Lakini uchumi unategemea kilimo na uchimbaji wa madini. Utaona ni jinsi gani pale uchumi wao unakuwa siku hadi siku. Na hiyo ndio historia fupi. Kwa hiyo kwa wale wachimbaji wa madini watajua ni jinsi gani kwamba madini yanakuwa yana uchumi katika nchi. Kwa moyo wote, safi kabisa. Siku zote nasema mcheza kwao hutunzwa, na ukiwa nyumbani unakuwa unajua mtoto akifanya kosa akiwa na babake, hata ukitaka kumpiga kidogo anaweza akakutunia, kwa sababu anajua mzee yupo nyuma, ulinzi upo wa kutosha. Na mimi nasema nikiwa nyumbani nakuwa na furaha sana, kwa sababu unajua nipo nyumbani na mcheza kwao hutunzwa. Na hapa nataka nikusomee historia nzuri kabisa ya nchi yetu ya Tanzania inayoongozwa na mama yetu kipenzi kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na ni nchi iliyoko Afrika ya Mashariki ndani ya ukanda wa maziwa makuu ya Afrika. Imepakana na Uganda na Kenya upande wa kaskazini, bahari ya Hindi upande wa mashariki, Msumbiji, Malawi na Zambia upande wa kusini, na Kongo, Burundi na Rwanda upande wa magharibi. Safi kabisa. Kwa hiyo hawa wote ambao nimewataja ni jirani zetu, na utaona jinsi gani tunakuwa tunashirikiana nao katika mambo mbalimbali ya kuweza kiuchumi na kuweza kudumisha uchumi wetu. Lakini mji mkuu ni Dodoma. Kutoka pale kwa ndugu zangu Wagogo, Mbukwenye, Mbukwa, Wakuliachi wanakwambia akulia ndigwa, wadodo waliwaswano wanakwambia waliwaswano, ulibaa tulio kwa ndugu zangu Wagogo pale nawaambia mlibaa, nitekini message moja kwa moja, maana yake uko wapi ulibaa. Muungano wa nchi hizi ni tarehe 26 Aprili mwaka 1964, ambapo Tanganyika ilipata uhuru wake mnamo wa tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Na Zanzibar ni tarehe 12 Januari mwaka 1964 kutokana na mapinduzi. Lakini kwa wale wanangu wanafunzi, umekumbuka hiyo?
Serikali yetu ya wafanyakazi, serikali ya Kiafrika itumike lugha ya Waafrika, kwa sababu kila mmoja katika maendeleo yake ajue kwamba nakwenda wapi. Lakini ilipokuwa tukitumia lugha ya kigeni tukaenda mgongo mgongo.
Ipate hiyo. Na uchumi unategemea kilimo, uchimbaji wa madini, uvuvi, utalii, na ni nchi iliyobahatika kuwa na mbuga za wanyama nyingi na fukwe nzuri. Na hiyo ndio historia fupi fupi tu kutoka hapa katika nchi ya Tanzania. Nikukaribishe tena nikiwa na furaha kweli kweli kama jinsi ambavyo unaniona mwanamke wa Kitanzania katika kipindi chetu bomba kabisa, kipindi cha Barani Afrika. Hichi ni kipindi kizuri kweli kweli, unapata historia, unapata kujua wanamuziki na mambo wa kadha wa kadha. Hapa leo tunakwea pipa moja kwa moja, tunaelekea pale nchini Nigeria. Watoto wa mjini wanakuambia Lagos, mambo kama haya. Tupate historia kutoka pale Nigeria. Nigeria ipo katika Saheli ya upande wa kaskazini na Ghuba ya Guinea upande wa kusini katika bahari ya Atlantic, lakini imepakana na Niger upande wa kaskazini, Chadi upande wa kaskazini na mashariki, Kameruni upande wa mashariki, Benini upande wa magharibi. Mji mkuu pale unaitwa Lagos, lakini lugha rasmi pale wanatumia Kiingereza. Na ilikuwa chini ya utawala wa Uingereza ambapo uhuru walipata mnamo wa tarehe 1 Oktoba mwaka 1960.
Even the number plate, IND, proclaims independence.
Uchumi wanategemea kilimo, na hiyo ndio historia fupi ya Nigeria. Na moja kwa moja naelekea pale DRC Congo. Na nataka nikwambie kitu kimoja mtazamaji, kwamba Congo ni nchi moja nzuri sana. Congo ni nchi iliyoko kwenye pwani ya magharibi mwa Afrika ya Kati na imetambaa hadi magharibi mwa mto Kongo. Imepakana na Gaboni upande wa magharibi, lakini kaskazini magharibi mwa Cameroon na Jamhuri ya Afrika ya Kati ipo upande wa kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini na kusini mwa bahari ya Atlantiki. Mji mkuu pale unaitwa Brazzaville. Lugha rasmi pale wanatumia Kifaransa, bonjour Burkina Faso na vitu kama hivyo. Utaangalia hata Kikongo kidogo kinakuwa na Kifaransa wanakuwa kama hivi wanaendana endana, na uchumi wanategemea sana uchimbaji wa madini. Uhuru kutoka Ufaransa waliupata mnamo wa tarehe 30 Juni mwaka 1960, kama jinsi ambavyo wanasema kwamba nchi nyingi za Kiafrika zimeweza kupata uhuru miaka hii. Na mtazamaji, hiyo ndio historia fupi kutoka pale Kongo.